Huyu ndugu yako mieusho hapo ni hata 50 hana bisho, cha maana hakuna. Alafu kiasi unakwambia masuala ya kipumbavu mimi sitaki. Niongee vipi ili nieleweke ndugu yangu? Mbona anazungumza vitu viko standard kabisa.
Afu ujue mwanangu kavu sana wewe. Kavu sana mwanangu wewe. Tena mpumbavu sana mwanangu. Mimi nakuangalia sana ujue mwanangu. Huyu mwanawe mimi namwangalia sana. Namwangalia sana mwanangu. Sana afu na mind. Kachukua mteja wangu akumpeleka site huyu. Wewe kumchukua mteja wangu akumpeleka site?
Wewe kaka, sikiliza. Mteja amekuja hapo shona. Mimi tangu asubuhi minyengo ile sina, alafu jamaa yupo. Namwachaje sasa kwa mfano? Ungekuwa ungemwacha.
Ah, au sio mwanangu?
Hilo jibu tena usichokijua. Yule mteja amemtafutia nyumba nzuri, hadi mwenyewe amefurahia na ameshakuwa agent wangu, kachukua namba ya simu atanitafutia wateja.
Sikia Jimmy, hebu jitahidi kuacha hiyo tabia.
Raha.
Wateja wenzio wanapokuja hapa site, jaribu kupiga simu mara husika. Hivi unajua ugali unaotumia ndio anatumia mwenzako?
Ugali wangu mimi, ugali wangu mimi, utafanyishaje na wajamaa?
Mwenzako ana familia, bado wewe ndugu yetu kila siku tunakwambia oh, hautaki, ana familia. Kwa hiyo yeye anategemea ugali wake huo alishe familia yake.
Wewe mwanangu. Jimmy.
Sikilizeni bwana, mimi hapa mtu kama yani hapa kama vile sita daladala. Mtu akiwepo haya, asipokuwepo basi mimi naondoka na mteja.
Unakosea sana ndugu yetu.
Ukipatia inatosha, sasa tupatie wote ndugu yangu.
Bwana, nakuaje ndugu zangu?
Salama mzee.
Kama kawa.
Kama kawa.
Ah, samahani nilikuwa namuulizia Dalali Jimmy hapa. Sijui ndio yuko wapi.
Bwana ndio mimi mzee wangu.
Bwana, nilikuwa na shida kidogo.
Ah. Niambie ndugu yangu.
Bana, mimi nilikuwa na shida na natafuta nyumba katika huu mtaa, sawa.
Ndio.
Na nimeambiwa wewe ndio mtaalamu wa hizi mambo katika huu mtaa.
Sahihi kabisa.
Sasa ndugu yangu, natafuta nyumba yenye vyumba viwili, choo ndani. Si unajua mambo ya kwenda kujisaidia nje bwana, huo Uswahili bwana ndugu yangu.
Nakuelewa.
Maisha sasa yashabadilika ndugu yangu.
Ndio.
Kwa hiyo vipi, naweza nikapata katika huu mtaa?
Hapo umefika kwa Dalali Jimmy bwana. Hakuna kinachoharibika.
Okay.
Hapa kwa haraka haraka. Tuanze huko kwa mzee Kitingi.
Riziki anegawani Mola, ya nini kuchukiana, majungu na fitina? Chanzo ni nini sasa? Oh, chanzo, yani chanzo, oh, chanzo, ai, oh, chanzo, yani chanzo, chanzo umeniacha, oh, chanzo.
Mafrenki.
Oh.
Za asubuhi bwana.
Safi mambo.
Salama kabisa. Vipi miogo ipo?
Miogo ipo.
Ile kuna deli vipi ile?
Ile imepoa.
Ah, ile sitaki basi kama ndio inasubiria moto. Inachukua muda gani?
Imeweka muda si mrefu sana.
Ah, basi sawa, ya tusubiri. Na hivi leo foleni hamna naona.
Hamna foleni sasa hivi. Wengi wanabwabwa nyumbani huko.
Dalali Jimmy ndio huyo hapo. Kama nilivyokuambia kwamba Dalali Jimmy bwana ndo maarufu sana hapa mtaani. Ndio huyo hapo mzee baba.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Niambie baba.
Safi. Nipe ripoti.
Da fresh bwana. Huyu ndo Dalali Jimmy.
Niambie ndugu yangu.
Mteja huyo hapo.
Umeleta mteja si ndio?
Ah, kama kawaida yangu bwana.
Dalili ya mvua, siku njema inaonekana asubuhi bwana.
Mawingu. Tena asubuhi bwana.
Kumekucha sasa. Sasa hapa utaratibu upo vipi unajua?
Eh.
Mtu ukiniletea mteja, tukutane baadaye kwenye mtonyo. Akishapangisha hata ina shida, mambo madogo tu hayo.
Au sio?
Wewe nenda. Mimi nitamalizana naye.
Sasa mizinguo mwanangu.
Ah, mimi na mizenguo ndugu yangu naonekana kama tapeli. Mimi sinaga muda huu wa kudhulumu watu. Yaani ikitokea kashalipa kila kitu fresh, tukutane mezani kwenye mtonyo pale.
Au sio? Basi poa, haina noma mwanangu.
Basi fresh, wewe nenda sasa.
Ah, poa mwanangu, haina noma.
Ah, baridi.
Alafu poa basi ndakuishi poa.
Ah, baridi. Dada habari yako?
Nzuri.
Mimi ndo Dalali Jimmy, nani mwenzangu?
Mi naitwa Amaila.
Ah, Maira. Niambie.
Nahitaji nyumba self container. Sijui nimepata.
Ah, self container. Mbona mnapenda kutuchosha madalali nyinyi? Kwa nini usipange tu chumba na varanda mara moja mambo yakawa mepesi yameisha?
Kwa hiyo mi nianze kutoka nje kwa ajili ya choo, wakati kikiwa choo ndani kwa ndani inakuwa ni rahisi sana.
Mnapenda slope kwamba ukitoka hapo ukisukuma tu mlango chooni.
Eh.
Basi sawa. Sasa hapa self container tutapata wapi? Mioga bado sana.
Natoa sasa hivi.
Basi tabidi unifungie, utaniwekea pembeni, mimi nakuja. Mteja siwezi kumchelewesha tena.
Haya, ina.
Twende basi pamoja kwanza huku kwanza.
Haya.
Wewe tuanze kwanza nyumba hii hapa, kama hapa utopapenda tutaenda nyumba nyingi. Nyumba zipo nyingi sana.
Sawa.
Self container za kumwaga huku kwetu. Hodi. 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 Unajua hapa kuna mpangaji, lakini nimeambiwa kodi yake ishaisha na anataka kutoka. Sasa nahisi kati ya sijui kashatoka sijui bado sasa.
Inaweza ikawa wapo hao.
Ya, nahisi kitu kama hicho. Itakuwa kashatoka. Sasa hapa twende kwa mwenye nyumba kwanza. Mzee Mkwachu pale chini. Anaweza kawa anafungua huko au nyumba nyingine tujua. Tuanze kwanza.
Utapata kweli?
Hatuwezi kukosa. Wewe niamini mimi. Ah, mzee Mkwachu.
Naam, naam, naam. Karibu sana.
Salama kabisa.
Ah, Dadi Jimmy.
Ah, ndio.
Karibu sana, karibu sana.
Sasa nimekuletea huyu binti hapa.
Okay.
Huyu binti anataka nyumba self container.
Okay.
Nikasema hapa ni kwa mzee Mkwachu tu.
Naam, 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 ni kweli, ni kweli.
Nikimleta hapa achomoi. Sio taratibu upoje? Au kushaingia mtu tayari?
Ah, mtu hajaingia na imekuwa umepata bahati sana kwa sababu tukio yule mpangaji ule kipindi kile unamkumbuka?
Namkumbuka.
Hajakuja mwingine.
Kweli?
Ehe, lakini alikuwa msumbufu msumbufu kidogo, lakini sio mbaya.
Sasa vipi huyu?
Na ya, mnaweza mkapita wewe hapa kwako. Mnaweza mkapita.
Hapa kwa kweli tunagawana kodi mzee.
Karibuni. Karibuni.
Pita hapa.
Karibuni sana.
Lakini salama.
Salama kabisa.
Sawa sawa. Karibu karibu. Nyumba ndo kama hii. Angalia bonge la sebule ile hapa ile. Yaani sebule kama hii hata kama utatokea una shughuli labda hivi, hamna haja kwenda kukodi ukumbi tena. Unaifanyia tu hapa na moja inaisha. Pita pita, angalia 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 choo hicho hapa. Choo futi 6, unaweka kitanda unalala humo humo ukitaka. Wewe tu mwenyewe ushinde. Umeona? Ah, tazama jiko na vitu kama vile yani. Ushinde wewe tu mwenyewe. Na maana utakuwa mpapenda sana, si ndio?
Sana.
Wanasema kipenda roho.
Naam.
Mzee Mkwachu.
Okay, sawa. Okay, si mnaendelea vizuri.
Mimi na imani kashapapenda hapa. Labda msikilize mwenyewe maoni yake.
Naam, naam.
Yeah, nimepaona na nimepapenda pia.
Yeah. Okay, basi.
Ndari Jimmy, sina kazi mbovu, nikipointi mjengo mshindo.
Yeah. Ah, utaratibu yeye tu akishalipa siku yoyote kuanzia hiyo siku ambayo analipa anaweza kaja kuingia. Hivyo. Yaani mimi sina mambo mengi. Lakini bwana nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Yule mpangaji wa mara kwanza alikuwa anasumbua kidogo.
Ndio.
Ehe, kwenye ulipaji wa kodi. Sasa naomba hilo lisijitokeze tena. Na sasa hivi umemtafuta mtu mzuri, mimi nakuamini.
Ah, hiyo inatokea ajali kazini, si unajua tena.
Sawa, lakini naomba lisijitokeze tena swala kama hilo.
Amaira bwana hayuko. Sio anafanya utapeli kabisa, eh? Huyu ndio wale ambao kodi tunalipa tarehe 30, yeye anakupa tarehe 15.
Yeah. Ah, okay.
Yani pochi nene.
Mimi ndio napenda tu kama wao kwa sababu ni waaminifu, kwa hiyo hivyo.
Basi malizaneni hapo, mimi nielewe tunaendaje.
Sasa sisi hapa tunafanya kodi zetu ni bei tu za chini. Hivi tumezishusha kutokana na hali ya kiuchumi. 200,000 tu kwa mwezi. Naona kipindi hicho tulikuwa tunaweka 200,000 kama na 50 hivi, lakini kutokana na hali ya kiuchumi tumeona kidogo tupunguze. Kwa hiyo mimi nadhani tu ni bei rafiki.
Sana sana.
Yeah.
Okay, basi kesho nitakuja na baba kwa ajili ya malipo.
Okay. Saa ngapi? Ni saa ngapi?
Kesho jioni.
Jioni jioni, eh? Okay. Basi hamna shida.
Sasa mzee Mkwachu, kuna simu nyingine imeingia huko, sasa hizo wazee harakati nyingi.
Naam. Ah, mimi nakujua mambo yako.
Madam nyinyi mmefikia hatua ya kesho, basi tukutane kesho kwenye mpunga pale mezani.
Ah, okay, basi vizuri.
Kwa ngumu. Hapa kijiweni ishakuwa ngumu sana ndugu zangu. Sema vipi? Hivi jana wenyewe mmeonaje ule mpira wa jana?
Eh bwana, nilienjoy mzee wangu, nilienjoy, amenifurahisha yule kijana.
Na Simba alivyofungwa ilivyokuwa mbovu Simba hii. Simba hii mbovu sana kaka.
Jamani, hebu sikilizeni bwana. Hizo habari za Simba nini acheni. Mimi kwanza jana nimefungwa, sielewi kwanza. Alafu pili, hivi ushajiuliza kwa nini wateja tupate hapa kijiweni? Eh? Kwa nini kila mteja anayokuja anamtaka Jimmy? Hivi ushawahi kujiuliza kaka? Eti rasa. Mshawahi kujiulizeni?
Yule mtoto sio bure.
Nikwambie kitu. Unajua kwa hali ya sasa hivi kupo ngumu, huwezi ukajua bwana. Unakuta labda mfano huu mwaka kama huu mwaka labda upepo upo kwa Jimmy. Alafu mwaka unaokuja upepo upo kwako wewe. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu inshallah atakujalia.
Na kama wateja hakuna, bwana Jimmy akija hapa
Wewe wazee mambo vipi? Wewe. Hebu jikaze hapa. Jikaze nini sasa? Hamna wazee.
Kwa pesa sasa kutetea mambo ya kitoto wewe Jimmy wewe.
Bwana Jimmy, sikia nikwambie. Hivi unajua hapa kijiweni tutakufukuza kabisa yani.
Unasemaje?
Yaani nakwambia tutakufukuza hapa.
Ngoja nikwambie kama una habari. Mimi dalali mkubwa na maagent kibao. Ninavyokuambia hata nikiwatumia wateja naletewa, ukae ukijua hivyo.
Ah, basi sawa. Nenda basi geto kwako. Nenda basi geto kwako.
Wale wakiona hawakuwezi lazima watakuchukia yani. Ah, si wapoje.
Nenda geto kwako basi. Hapo umesikia? Eh? Nenda basi geto kwako, mbona unazingua wewe?
Yaishe kaa. Tupo kijiweni tumepoa.
Nenda geto kwako. Nenda.
Nenda.
Utakuja uje upigwe ufe bure mtu mwenyewe ubonge.
Shangingi mtoto wewe.
Nimekwambiaje? Nenda geto kwako.
Riziki anegawa ni Mola, ya nini kuchukiana, majungu na fitina, chanzo ni nini sasa?
Nakuja. Subiri.
Oh, baby. Mambo. Wazima. Karibu. Baby. Mbona umekuja usiku kwa nini? Serious? Usijali. Unajua mimi ni wako. Na hapa tuko pamoja pia. Sasa ni.
Alafu kama tuna wasiwasi.
Okay, karibu.
Nafurahi kusikia hivyo.
Karibu sana.
Alafu nilipita pale kijiweni kwenu. Najua kwamba nyumbani.
Ni kweli. Walinikera washikaji kijiweni pale, nikasema nije nyumbani kupumzika.
Mimi na wewe tena.
Sasa unajua wale mambo yao. Sasa nimekuja hapa nimesinzia na kuja kushtuka sasa hivi usiku. Yaani sasa nilichoka sana.
Pole.
Ah, ndio.
Basi tupumzike wote.
Pumzike? Uko serious baby? Yaani kabisa tupumzike. Badala ya kuchangamkiana.
Hapo nimekumbuka kitu. Ile game ile unayopendaga kwa simu yako.
Umeanza mambo yako ya mageni sasa.
Bwana, kidogo tu.
Serious? Ah bwana, mimi unanikera bwana.
Kidogo.
Kucheza hujui, unataka unirudishe nyuma.
Najua, najua.
Unajua nini?
Tucheze tucheze.
Kwa la magari au
La gari.
Jimmy.
Ndio.
Kwa ina maana kuniambia yule mdada hajapata nyumba anayependa.
Yule msumbufu ndugu yangu alinizungusha ninavyokuambia, alinizungusha kutwa nzima, nyumba yenyewe hajapanga ni mpaka leo. Sema wewe tafuta wateja wengi. Tafuta wateja wengi ndio jinsi sisi tutakavyokuwa tunaingiza pesa. Pale kijiweni pale majungu mengi, achana nao. Mimi ndo bosi wako. Sasa kwambia wewe agent, agent. Nakuvesha minyota tu.
Au sio?
Sawa sawa. Sasa shangaa shangaa tena, tafuta wateja ndugu yangu. Twende mjini. Mimi ndo bosi wako. Yaani mimi nikishakwambia agent unakuwa agent manyota.
Au sio? Mimi nakukubali sana mwanangu. Sababu kikitaa chote
Hey, habari zenu?
safi.
Ah, salama salama kabisa.
Jamani Jimmy. Jimmy. Toka nihamie kwenye ile nyumba hujawahi kuja hata kunitembelea. Sio vizuri hivyo.
Ina maana Jimmy
Ah, subiri kwanza, nikutumie kwenye namba gani ndugu yangu?
namba si ile ile. Hapa imeingia mwanangu.
Imefika eh?
Hapa imefika.
Basi sawa.
Hapa fresh.
Wateja lete wengi ndugu yangu.
Basi poa, haina noma mwanangu.
Kazi zinafanyika. Leta wateja.
Au sio?
Leta leta wateja.
Mimi sana nakubali.
Sawa sawa.
Haya sasa baadaye.
Aya, baadaye.
Haya bwana. Isa kwa ajili yako. Niambie Maira.
Toka nihamie kwenye ile nyumba hujawahi kuja hata kunitembelea. Sio vizuri hivyo.
Sasa mimi kazi yangu ni moja. Kukuleta wewe sehemu, nyumba umeipenda, umeingia basi. Sio kuja kukutembelea ukishahamia.
Sawa, najua. Twende basi hata ukapaone.
Siku nyingine. Ngoja mimi ni
Twende.
dada yangu siku nyingine bwana.
No. Jimmy,
Ndiyo Maira.
nashukuru sana kwa kunitafutia nyumba nzuri kama hii. Sikutarajia. Haina cha wizi wala cha nini.
Mimi ndo dalali Jimmy. Hakuna asiyenijua hapa kote. Na huwaga napenda sana kuona mteja wangu amefurahia huduma zangu.
Jimmy, mimi ningependa usinichukulie kama wateja wengine. Unichukulie kama rafiki yako wa kike. Naomba iwe hivyo.
Sasa Maira, jambo la rafiki kwangu mimi naona lipo sawa kabisa, yani lipo standard. Haina shida, tutakuwa marafiki tu.
Alafu Jimmy, najua una moyo huruma sana na sifikiri kama ungependa mtu ateseke kwa ajili yako.
Ndiyo Maira. Yeah.
Naomba nikuulize kitu.
Kitu gani hicho? Uliza, pengine labda naweza nikakujibu vizuri.
Jimmy, unajua mimi toka nizaliwe kwangu sijawahi kuwa kwenye mahusiano, ila nilipokutana na wewe tu nilijihisi nipo kwenye mahusiano tayari.
Huyu anataka kujichanganya sasa. Hivi kwa akili yake nitamwacha kweli?
Jimmy, unanisikia kweli?
Ya, nakusikia vizuri sana.
Naomba tuwe wapenzi.
Eh?
Yes, Jimmy.
Hello. Ndiyo kaka. Ah, sawa sawa. Sasa nisubiri hapo, nisubiri. Nakuja sasa hivi, hatuwezi kuacha hela hiyo ndugu yangu. Sawa kaka. Nakuja sasa hivi. Amaira, kuna kazi imejitokeza hapo. Kwa ngoja nifike mara moja nikapige hela hiyo.
No, Jimmy.
Sikiliza, mimi nimekuelewa, tutazungumza vizuri wakati mwingine. Kuwa na amani, sawa?
Hizo chuki tu. Mteja hataki nyinyi, ya nini mng'ang'anie sasa? Eh? Mng'ang'ania nini? Wewe mteja anasema anataka Jimmy. Nyinyi mnakazana na mteja wetu, mteja wetu njoo.
Jimmy, Jimmy, Jimmy ni nani hapa?
Jimmy nani? Jimmy si dalali au?
Hapo wewe mbona kila kitu Jimmy?
Jimmy dalali. Nyinyi mnazingua.
Bro, huu kasahau alivyokuja kuchukua mteja hapa. Kampeleka wapi?
Site.
Tuliongea. Sisi leo kuchukua huyu mteja maneno mengi. Jimmy, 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 Jimmy nani kwako?
Kwani
Wewe Jimmy nani kwako kaka?
mteja akasema yeye anataka Jimmy. Wewe unakazana twende kutonde kutonde ndio mpaka kaondoka sasa.
Yaani mwanangu je, una kila kishenzi?
Huyu jamaa siku ile aliniambia kabisa kuwa Jimmy alikuja hapa alimchukua dalani mteja wake kampeleka site. Wewe uliongea nini ndevu zako hizo?
Hivyo vitu vingine nyinyi mnatafutia visasi. Lakini mteja akasema anataka dalali yoyote, sio lazima uwe wewe au wewe. Sasa dalali yule mteja leo kaja anasema anataka nani? Anataka Jimmy. Sasa nyinyi mnakazana okwetu njoo mpaka mtu kaondoka. Utakosa hela hizo roho mbaya acheni. Kama mjaoga bora muoge.
Mimi nitampigia mtu kijini hapa. Hapa mimi nitampigia mtu kijini.
Mama yangu.
Huko mnakwenda sio. Sikize, ngoja Ngoja nikwambie.
Kijini, la inasema mimi nitampigia mtu kijini hapa.
La sivyo kijiwe kiishe chote.
Tutauana hapa.
Nakwambia hapa.
Hamna kitu kama hicho.
Hapa tutauana hapa.
Hamna kitu kama hicho.
Masuala ya Jimmy huko India.
Mambo vipi jamani?
Bwana shwari vipi?
Safi bana bro, mambo vipi?
Ah, safi kwema.
Na uende ukampe unafiki huko.
Ah, wote wanagombania mteja, au sio? Kaja mteja hapa na bwana mteja wa Jimmy. Sawa, na mteja anakutaka wewe. Au sio? Ah, wanaanza kupanic na kusema Jimmy nani, ndio unakuta mzozo kisa mteja.
Yule jau.
Mteja mwenyewe kama bora ondoke zake.
Sasa atarudi kweli rafiki yangu?
Akasema atarudi baadaye. Rafiki ataenda wapi wakati ndio madalali wenye CV zetu hapa mjini?
Kaka.
Niambie mwana.
Usivi wenyewe kugombania wateja rafiki yangu.
Utafanyaje? Ndio hivyo hivyo.
Unaona sana kaani wakula unaonyesha vidole kama wanawake.
Vipi?
Bwana sikia kwanza, kuna habari moja ya moto na ndio inaotrend kuna ubongo wangu sasa hivi.
Wacha hot hot.
Hot news.
Niambie basi, mimi sitaki habari ipoe. Abujua habari kipoa mzee baba, mambo yanakuwa wrong kabisa.
Tulia sasa, punguza mshawasha. Nakuja huko. Eh bwana. Jana nilikuwa nipo maeneo ya kijiweni hapa.
Punguza sauti kidogo jamaa, Mbeya, tuendelee.
Achana nao. Sasa nikaingia jana nikaletewa dem na I mean mteja na mshikaji wangu yule ajenti wangu.
Yule jamaa yule.
Unanielewa sasa?
Nishampata eh.
Sasa walipokuja nikampeleka kutafuta tafuta nyumba mpaka jioni hivi na hivi, mara ndi kaingia
Kapiga milioni zako za kutosha.
za kutosha, mfuko umenona. Leo nimepita mtaani hivi kanicheki. Yaani katokea pale. Jimmy yule demu sasa, Amaira anaitwa.
Kakucheki yupi yule mteja? Ama ile.
Oh Jimmy, mimi mzio naomba uje kunitembelea nyumbani. Mimi nikamkatakata.
Kimi wewe.
Bashuhuri. Nikamchocho mpaka nyumbani kwake.
We.
Nyumbani kwake nimefika pale ndo kaniacha oisa pale kwake. Balali kaanzia pale. Unajua kilichotokea sasa?
Ilikuwaje sasa?
Kaa kwa kutulia taratibu, tunakuja kokote. Ananiambiaje? Eti oh, mwenzako mimi sijui sijawahi kuwa na mahusiano tangia nimezaliwa.
Ah, we.
Yaani silidi. Sio nielewa.
Kwa hiyo ngoja taratibu kwanza. Huyo mtoto yupoje, mkubwa au saizi ya kati, saizi ya kati?
25 24.
25 24.
Yeah, 24 hours.
Kwa hiyo nini kilichotokea? Yaani ilikuwaje sasa?
Si ndio hapo sasa? Oh, unajua wewe ni some boy. Nikasema mama yangu.
Ah, wenza mimi huyo jamani. Ah!
Nikampigia za kule kwetu Mtwara. Mwenzako mimi kwenye mtu kitu mazalini nacho hata siwezi.
Ukapita naye.
Sasa hamna kimdomo mdomo sijamkubalia, ila kiuso uso hivi. Kisha nielewa mwenyewe.
Kwa maana nawe umempenda.
Ah. Sasa kaka nafikiri nitamwachaje sasa?
Lakini kaka, tambua kwamba una Regina unajua.
Kaka, chuma uliwa na kutu, cha mtu uliwa na mtu. Mjini kujiongeza kaka. Wewe wapi wewe?
Lakini kaka, ngoja nikwambie kitu moja, sawa? Ni heri umvunje mtu moyo, sawa? Kuliko kumvunja mtu imani aliwekea juu yako au kwa mtu ampendaye. Wewe ni kama unakuwa unakosea hapa.
Yes baby. Ah basi sawa, ngoja sasa nifike nyumbani kwanza nibadilishe kwanza nguo alafu then nitakuja. Sasa hivi sichukui dakika 10. Nyumbani si jirani tu hapo. Sawa baby, poa poa. Bwana bro.
Eh bwana.
Regina nitafu umemzungumzia na ananusa.
Sasa ngoja nikwambie, huyo ndo mtu sasa. Huyo ndo mtu.
Hata yule mtu anaweza kumchangamsha tu.
Bwana poa. Jimmy Popa. Bwana acheni roho mbaya.
Hichi kijiwe mimi nitamweka mtu sanda nyeupe.
Tatizo lako wewe nongo nyingi.
Majungu na fitina, chanzo ni nini sasa? Oh, chanzo, yani chanzo, oh, chanzo, ay, eh, eh, eh.
Subiri kwanza. Hapa mna cha mambo, hamna cha poa.
Mhm.
Yaani nimekuita umejambia unapika dunia.
Baby sorry. Nilikuwa busy bana.
Ah, okay sawa, niambie kwanza umenipigia simu ya nini?
Okay, naomba unisindikize mjini mara moja tu.
Mjini?
Mhm.
Mbona ghafla sana?
Kuna vitu nataka nikanunue mara moja tu.
Ah, mjini hamna dogo, kule foleni mimi napajua.
Baby sorry bana, mara moja tu.
Ngoja nikuulize kitu. Kwa mimi ninavyoenda mjini naenda kusaidia kuchagua au ndo nataka tu yani upo?
Tajua uko huko.
Kwani safari ni ya ghafla sana kiasi hicho?
Hey.
Kwani tusiende kesho?
Babe, one time tu leo. Kesho sitakuwa na nafasi. Please.
Unajua kuna mpango wa hela pale lakini najua.
Babe, one time tu hatuchelewi.
Sasa bembelezaga wewe mpaka nalegea. Basi sawa twende, hamna namna.
Okay.
Okay.
Baby, unajua leo umenifungulia dunia na nimekuwa mwanamke kamili sasa.
Yes baby. Usijali baby.
Fanya unipende na uwe wangu peke yangu. Ukinisaliti nitaumia sana Jimmy. Baby, Jimmy,
Ni heri umvunje mtu moyo, sawa, kuliko kumvunja mtu imani aliwekea juu yako au kwa mtu ampendaye. Wewe ni kama unakuwa unakosea hapa.
baby, Jimmy, mbona uko hivyo?
Sikiliza Maila, hebu kwanza kaa hivyo. Mahusiano haya tulihalalisha leo na pia naomba leo ndo tuyavunje.
What?
Najua unaumia na utaumia zaidi utakapothibitisha kuwa sitania anayozungumza. Ninaye mwanamke ambaye nampenda sana. Unanielewa sijui. Kwa hiyo swala ambalo unalitaka wewe nikupende peke yako ni swala ambalo haliwezekaniki. Hivi umefikiria kwamba Regina wangu akijua jambo tulilolifanya ni tatizo, ulifikiria ataumia kiasi gani? Ulifikiria atavunjika moyo kiasi gani?
Lakini Jimmy,
Sikiliza kwanza, shote ni clear. Mimi na wewe leo ni basi. Nashukuru kukufahamu. Sawa sawa.
Ah, Jimmy! Vipi brother?
Au vipi kaka?
Sasa na umetulia wapata kitu cha baridi.
Eh?
Kawaida kawaida.
Bwana unajipenda eh?
Kaniambie.
Alikwambia nini akati ndo mzee wa watoto? Hebu nipe michapo. Vipi yule demu?
Ah.
Umefikia wapi?
Yule mimi nimepiga chini bwana.
We, umefikiria nini mpaka uamua kufanya maamuzi kama hayo Jimmy?
Yule una kitu ulinishauri mjomba.
Mhm.
Ah. Ile kwamba sui nani Regina akija kujua kuwa namsaliti atajisikiaje?
Ndio kweli.
Na jinsi gani ameweka imani kwangu. Nimeona kweli nikifanyia mimi nitajisikiaje?
Safi sana Jimmy. Yaani Jimmy katika siku ambazo ulizoongea vitu vya maana, si ndio hivyo? Pointi za kutosha. Jimmy leo umeongea pointi za kutosha Jimmy. Kaka ninakubali. Yaani hapo tumefanya maamuzi ya kiume. Unaelewa? Katika siku ambazo umeongea vitu vya maana, leo Jimmy umeongea vitu vya maana kweli kweli. Yaani tungekuwa hapa tuko sehemu nyingine hapa kuna vinywaji kama hivi ningekutandika cha pili.
Ah, utaniua kaka, moja inatosha sana. Soda moja moja kwa siku.
Jimmy, wewe hatari. Wewe hatari. Eh? Kwa hiyo uliamua nini kufanya maamuzi hayo sasa?
Ah, ndio hivyo hivyo tu kama nilivyokuelekeza.
Eh.
Ngoja kwanza. Yes, hello. Sofia. Salama, hujambo huko? Ah, okay. Hongera sana. Kwa hiyo umepanga kuja Dar lini? Okay, basi karibu sana, karibu sana. Haina shida. Nitakutumia jioni hiyo nauli. Sawa, salimia wote. Upo na mama karibu hapo?
Ah, basi sawa, utawasalimia tu. Ah, asante.
Vipi kaka? Kuna tatizo?
Ya, kuna mdogo wangu huko anaishi na bi mkubwa kijijini kule.
Ndio.
Amefaulu form 4.
Hii jambo jema hilo Jimmy.
Jambo jema yani kweli. Lakini sasa inabidi aje kusomea Dar es Salaam form 5.
Okay.
Sasa anapokuja inabidi afikie kwangu. Balaa linakuja hapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nije nipoe kwenye geto lako kwanza pale. Wiki moja tu.
Jimmy, sikukwambia. Pale kwangu kuna mwanamke kaja pale, shemeji yako kafukuzwa huko kwao. Na leo na siku ya tatu. Kaambiwa siondoke pale nyumbani mpaka pale nitakapomuoa. Sasa Jimmy fikiria mimi, wewe na shemeji yako tunalala vipi kati chumba chetu ni hiki kimoja.
Hayo ishakuwa noma hiyo.
Ishakuwa noma, yani kaka hiyo kitu naona da kwangu kama kigumu. Lakini sio kwamba ninakunyima, a yani ni huyo tu mwanamke ambaye yuko pale. Lakini sivyo ningekusaidia.
Ngoja kwanza nimpigie kwanza Regina kwanza. Yes baby. Mambo? Vipi, uko wapi sasa hivi? Ah, okay, basi nakuja hapo nyumbani kwako. Hapo ansubiri, nakuja sasa hivi. Nasema upo nyumbani kwake, acha mimi nikamfuate basi mama.
Kakwambia uko nyumbani.
Yeah.
Poa basi, baadaye.
Odi.
Je, uko sawa kweli? Je, yupo sawa kweli?
Ah, salama kiafya lakini kuna jambo haliko sawa kabisa.
Jambo gani tena?
Kuna yule mdogo wangu anakaa kijijini na mama, I mean Sofia.
Ya, namkumbuka.
Ya. Sasa yule amefaulu form 4.
Mhm.
Form 5 inabidi aje kusomea huku Dar es Salaam. Na anabidi afikie kwangu. Lakini sasa mimi siwezi kulala naye pale, itakuwa kitu cha mzuri yani kwa majirani.
Ya, kweli.
So na sasa almost itachukua kama wiki moja hivi mpaka yeye kwenda shule ya bweni. Kwa hiyo mimi nataka muda huo nije kukaa kwako. Tukae wote hapa.
Kwanza pole wewe na hongera kwake kwa kufaulu. Lakini hata hivyo jioni ya leo nilikuwa ninataka nije kwako kwa sababu kesho nataka niende Tanga, bibi yangu amefariki.
Do, poleni sana.
Asante.
Alikuwa anaumwa au?
Eh, alikuwa anaumwa.
Aisee, poleni.
Asante.
Lakini sasa unayesafiri ni wewe, chumba kinabaki. Mimi si kwamba mimi inabidi nije tu nikae, wewe ukirudi utanikuta au nikimaliza shughuli zangu nitarudi nyumbani wakati wewe hivyo, nitategemea utakaa muda gani.
Je, anti anaweza akaja muda wote?
Ah, ina maana Regina unataka kumaanisha kwamba mimi kwako ni kama mtu tu.
Hapana, mimi sijasema hivyo Jimmy.
Sasa una maana gani ikiwa kama unasema sijui siwezi kumwacha mtu, mimi ni nani kwako?
Anti anaweza akaja muda wote, afu haileti hata picha nzuri akikukuta.
Anti yako mimi anijua lakini
Je, siwezi kukuacha pale mwenyewe.
anyway, kwa hiyo unataka kuniambia imeshindikana, si ndio? Jibu ndio au hapana?
Je, nielewe basi.
Nitakuja kugundua kitu kimoja ujue, yani Regina. Wewe unataka tupendane kwenye raha tu yani. Kwenye shida kama hivi hutaki kunisaidia hata kidogo.
Je, mimi sijamaanisha hivyo.
Sasa kumbe unamaanisha nini kama maanishi hivyo? Mimi nakuelezea shida zangu unanipiga chini manake. Basi sawa, kwa heri.
Je, je, je,
Sikiliza, kama umeshindwa kunisaidia bwana, bora tuachane. Sasa mambo kama hivi mimi nakuwa nashindwa kuelewa nipo na mtu aina gani.
je, usifanye hivyo.
Kwa hiyo umeshindwa kunisaidia, si ndio maana yake?
Je, siwezi kumwacha mtu yote hapa.
Shangazi anaweza akaja.
Ah, bwana una mpango.
Chanzo, yani chanzo, chanzo, oh chanzo, chanzo, ay, eh, eh, chanzo, oh chanzo, chanzo, yani chanzo, chanzo umeniacha, chanzo, oh chanzo,
Oh Jimmy. Vipi wewe?
Salama kaka, salama kabisa.
Vipi, mbona kama una mawazo hivi?
Hapana, nipo sawa kaka.
Ah, Jimmy, au kwa sababu jana nimekunyima geto ndio maana unakuwa katika lio.
Wala sipo huko ndugu yangu. Wala sipo huko kabisa kabisa. Wala usinifikirie vitu vibaya kama hivi.
Unajua Jimmy nini? Mimi ningekusaidia. Tatizo ni yule mwanamke tu. Umeelewa? Sasa ndani kuna wewe, yeye, tunalala vipi mule ndani? Unaona ni? Kwa hiyo asingekuwa mwanamke, ningekusaidia Jimmy.
Mimi nakujua sana. Na ndio maana hata sijataka kukulaumu hata kidogo kwenye swala hili. Sema tu niwe muwazi kwako sababu ujue mficha maradhi kifo mumbua. Ah, unajua kaka, mimi hapa mwezio hii hapa wiki sasa hivi. Kila mwanamke nikikutana naye jogoo hapandi mtungi.
Ndugu hapande mtungi.
Ndio kaka.
Sasa au una mawazo wewe?
Sina mawazo kaka. Yaani mimi sasa swala hili ndio linanitia mawazo. Yaani mwanzo mimi nilikuwa na furaha zangu fresh. Wewe unajua mimi mambo yangu. Lakini swala hili tangia limekuja mimi sina kabisa raha dunia. Naadhirika mimi, nitaweka wapi sura yangu kaka?
Pole sana Jimmy. Sura yako utaiweka hapo hapo. Umeelewa? Lakini najua ni vigumu sana kuweza kukubaliana na hiyo hali. Umeelewa Jimmy? Lakini utakaa sawa tu, usijali, sawa?
Hapana, mimi nahisi kuna mtu kanichezea. Mimi na maadui wengi, nitakuwa nimerogwa mimi kaka.
Utakuwa umerogwa. Na inawezekana huenda kweli utakuwa umerogwa.
Kaka nakwambia juzi nimeenda kwa demu pale. Kikili kikili mzee, hura. Nikaona labda huyu sijamlizia kutoka moyoni, nimetafuta mwingine. Hivyo hivyo kaka.
Hilo ndio hofu ndugu yangu.
Ah.
Sababu angali tuko chini ya jua, kila kitu kinawezekana. Umeelewa? Sawa Jimmy?
Kaka mimi naomba unisaidie sana ndugu yangu. Nikasema mficha maradhi kifo mumbua. Wala nikushirikishe ndugu yangu, uweze ukawa na mchango wowote katika hili. Mimi mimi sikuwaza kabisa kwenye maisha yangu kama nitakuja kuwa hivi siku moja kaka.
Usije ukafa kwa ajili ya mawazo. Umeelewa Jimmy? Kwa mimi nitachokifanya sasa hivi, ngoja kwanza niende nyumbani, mara tengine toke asubuhi shemeji yako sijamwachia chochote kile.
Sawa.
Sio jua wanawake, nipelekee kwanza vitu, andae mzigo, baadaye tutaonana.
Ndio. Mimi naomba usije ukawashirikisha wale jamaa, yani hiyo kati yangu mimi na wewe, sababu usije kwenda kuomba ushauri kule utakuwa nongwa tena. Atajua kila mtu ili swala, mimi nitaadhirika.
Sawa Jimmy, hamna shida. Cha kwangu mimi ni cha kwako wewe, na cha kwako wewe ni cha kwangu mimi. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo imefanya nini? Imeisha. Ondoa mawazo, usije ukafa kwa ajili ya mawazo. Sawa?
Sawa kaka.
Tutafuta nani mbadala, tutafuta tiba, tutakaa sawa. Sawa Jimmy?
Sawa, nateseka sana kaka.
Usijali Jimmy. Ondoa mawazo.
Sawa kaka.
Sawa.
chanzo ni nini sasa? Mbona umeniacha na maumivu? Chanzo kuniazibu.
Jimmy, hivi kwa nini uliamua kuniacha?
Amaira, wewe acha tu. Ila yaliyopita si ndwele, tugange yajayo mpenzi wangu.
Jimmy, ujue mimi nakupenda mno mpenzi wangu. Mwingine sina mie ujue.
Nakuelewa. Sema mimi kinachonichanganya mpaka dakika hii ni tatizo nilokuwa nalo. Kwa nini nashindwa kupata hisia kabisa napokuwa na wewe labda hivi? Ah,
Yote kwa sababu unipendi na ndio maana unakosa hisia na mimi, si ndio?
sio kweli. Kwa sababu nimejaribu kupita sehemu tofauti tofauti lakini nakuta kote ni hivyo hivyo hura yani.
Unasemaje? Ina maana una wanawake wengine? Na ndio maana mimi niliamua kufanya vile tu.
Ulifanyaje?
Nilienda kwa babu.
Kwa babu? Kwa babu kufanya nini?
Jimmy, naomba unisamehe. Na mimi ni binadamu. Na binadamu tumeumbiwa makosa. Naomba unisamehe bebi wangu.
Mbona hapa msamaha sikuelewi Amaira, umefanya nini?
Haya, habari ya huko utokako?
Nzuri tu kiasi babu, sijui wewe.
Mimi nashukuru alhamdulillah.
Babu, mi nimepata mwanaume, lakini mwanaume mwenyewe ana mwanamke mwingine na nahisi ndio sababu ya kutonipenda mimi.
Aha. Kwa hiyo ulikuwa unataka tufanye nini sasa?
Mi ninachohitaji kutoka kwako babu, akutana na mwanamke mwingine yoyote, hisia zake zizime. Hawe mwanamke yoyote dunia nzima isipokuwa mimi tu.
Ni sawa. Kwa kuwa wewe ni mteja wangu wa muda mrefu sana, naweza sema miaka mingi. Bwana. Kwa hiyo hilo limepita, wala halina shida. Ondoa shaka kabisa. Hilo limeisha. Hilo limeisha. Hebu ongea maneno yako yote unayoyahitaji. Yote yote, usibakishe kitu.
Chanzo, chanzo kuniazibu.
Tayari babu.
Oh.
Chanzo ni nini sasa? Mbona umeniacha? Chanzo ni nini sasa? Chanzo, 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 chanzo.
Bibi wewe, hilo lisikusononeshe sana. Ni jambo la kawaida sana kwa mwanadamu. Kinachotakiwa kufanyika hapa ni kitu kidogo sana. Lakini naona muda mrefu ulipotea.
Kweli, maana nilikuwa nahangaika hangaika na huku na kule.
Usipotee hivyo bwana.
Chanzo ni nini sasa? Chanzo, oh chanzo, chanzo, yani chanzo, chanzo, oh chanzo, chanzo, ay, eh, chanzo, oh chanzo, chanzo, yani chanzo, chanzo, umeniacha, chanzo, oh chanzo.
Sasa bibi, kazi yako hapa imekwisha. Kinachotakiwa kufuata hapa ni masharti tu, na naamini ukifuata haya masharti sio muda mrefu majibu yatarudi. Unaiona hii dawa? Hii dawa utaichukua,
Sawa.
utaweka maji kiasi kwenye sufuria ndogo, utaichemsha, hakikisha mpaka inakauka.
Ndio.
Chukua kijiko kimoja tu kikubwa kile cha chai, alafu tia kwenye chakula.
Sawa.
Hakikisha iko chakula anakula. Umenielewa?
Ndio, nakuelewa babu.
Ni mara moja tu, ukishafanya hivyo umemaliza.
Sawa.
Na hii nyingine utaitia yote hii kwenye maji ambayo yeye anakunywa. Hii dawa ukiiona unaweza kuona kama nyeusi, lakini yenyewe huwa ukiitia kwenye maji ina tabia ya kubadilika, inakuwa kama maji. Kwa hiyo ukiiweka mule glasi moja tu, akishakunywa basi kazi imekwisha.
Haitaonesha kweli?
Aondoa shaka kwenye hilo. Mimi ndo mganga kweli yani. Au umenisahau?
Sawa. Hawala, naelewa mambo yako wewe tena.
Aha. Basi wewe kafanya hivyo. Mimi nipo, wala usiwe na wasiwasi. Haya.
Aya babu, mimi nitafanyia kazi ya masharti ambayo umenipatia.
Sawa. Nifanyie kazi.
Asante.
Nifanyie kazi, usifanye dharau.
Sawa, sawa.
Hilo limeisha mama.
Asante.
Wasalimie nyumbani eh?
Sawa.
Amaira, kwani uliamua kufanya hivyo lakini? Mimi nimekukosea nini kwenye maisha yangu mpaka unaamua kunifanyia hivyo?
Yote kwa sababu nakupenda. Hakuna chingine cha zaidi hapo.
Sawa, unanipenda lakini kumbuka wewe ni binadamu, ukifariki mimi nitaishije sasa? Ulijaribu kuliwaza kitu kama hicho labda hivi? Tichi, unampenda mtu unamuumiza kweli? Tu mapenzi yamekuzidia sawa, lakini mimi naomba kitu kimoja, nenda kwa babu yako. Nenda kaniague tafadhali. Niwe kama zamani. Na nakuahidi kitu kimoja. Kama nitapona kweli, mimi nitakupenda kama unavyohitaji, nitakupenda peke yako milele nakuapia.
Kwa hilo tu ondoa shaka mpenzi wangu. Kwa jinsi ninavyokupenda nitaenda.
Fanya hivyo sasa, sio tena ndo unakaa. Mimi naomba ufanye haraka sana, ikiwezekana hata kesho au kama leo pia utaweza fanya hivyo uende.
Usijali bebi wangu, mimi nitaenda tu.
Ndo unaenda sasa hivi au?
Ndio naenda.
Fanya hivyo Maira.
Chanzo ni nini sasa? Mbona umeniacha na maumivu? Oh, chanzo, yani chanzo, oh chanzo, ay, eh, eh, oh chanzo, yani chanzo, chanzo umeniacha, oh chanzo.
Utasema choo cha kike. Mwisho wa siku kumbe na wewe umekuta umeingia choo cha kiume.
Chuo cha kiume. Alafu sasa mbaya zaidi na kupiga simu sasa ndio haipatikani nakwambia.
Ah, sasa. Pole pole. Nilikuwa na mishemishe kidogo huku. Nikashindwa hasa kufanya, yani simu tuliambiwa tuzime kifupi. Kwa hiyo ikawa inanisumbua. Vipi lakini kwema nyumbani huko?
Kwema.
Ah, sasa.
Wanakusalimia.
Wanasalimia. Wakina Mwajuma wapo kweli?
Sasa hivi ukiwaona utajua.
Wamekuwa mama wa dada.
Wamekuwa wao.
Pole na safari.
Asante kaka.
Wanasemaje nyumbani?
Wanakusalimia maana wamekumisi mpaka basi.
Hata mimi nimewamisi sana maana siku nyingi sana na hivi uongo dhambi, sina hata mpango wa kwenda leo wala kesho.
Kaka, mpaka watakusahau. Kaka, mbona unaonekana kama vile hauna raha?
Hamna, sijali, nipo sawa kabisa. Ah, see. Hongera bwana. Maana nilichokishinda mimi wewe umekiweza. Kufaulu form 4 bwana, jambo zito sana. Sisi tumeamua kuwa madalali mjini.
Hilo tu kakangu, ni kawaida sana. Yaani mimi hapa ndo genius.
Yeah. Jitahidi bwana ufike ngazi za juu at least ukata rais dadangu na mimi nijivunie.
Yaani mimi nitawasaidia wote familia yangu.
Usiwe mjinga mjinga. Sasa na imani utakuwa pia una njaa.
Mi nile wapi? Nimekaa pale stendi nimekusubiria we, na simu yako ikawa nikipiga haipatikani. Nisichanganyikiwe nini? Hey.
Na jinsi sasa jinsi nilivyokuwa na mawazo nimesahau kabisa kama mdogo wangu utakuwa ujala. Sasa tungekuwa chakula moja kwa moja kule. Kuja mpaka huko afu nirudi tena kule kwa ajili yako.
Mi ndo maana nakwambia kakaangu upo sawa. Yaani
Tapambania tu, nipo sawa usiwaze. Mambo madogo.
haya,
Asante. Yeah. Kuja nikusaidie.
usijali kaka, we kula tu.
Kama mchele umeutengeneza vizuri leo. Mambo ya bi mkubwa eh?
Mbona kama uko sawa, una tatizo gani?
Wewe kula.
Kama unaumwa twende hospitali.
Hapana. Kakako ananionaje kwanza? Yaani mimi ninaumwa kindezi ndezi. Siumwi mdogo wangu, sio na wasiwasi, sawa? Wewe kula. Kula kula, sawa?
Alafu kaka,
Mm.
Jumatatu inabidi twende shuleni pale tukalipe ada.
Mm. Ah, okay, nakumbuka hilo swala. Lakini sasa nataka nikwambie jambo moja. Naomba ukasome kweli kweli. Pesa zenyewe za vibubu hizi mdogo wangu. Unanielewa?
Kangu, yani nakuahidi nitasoma. Nitasoma mpaka basi. Yaani nitasoma mpaka nitasoma tena. Ushawahi kusikia?
Sasa kusikiaga siku moja.
Usijali kakangu, yani nakuahidi. Basi sasa mimi naenda kulala.
Kama umeacha chakula mapema.
Yaani kaka mimi nimeanza kula jikoni.
Ndio mambo yenu mnaifanya upishi mnashiba jikoni.
Eh? Sasa unafikiri uongo? Kweli nimeshiba jikoni, yaani hapa nipo fit.
Ah.
Nilikuwa tu nakusupport wewe.
Mnatususia vyakula sasa sisi watu wengine. Haya.
Ujitahidi ule, maana nakuona ni unakula slow slow kweli.
Nishakulaga mchana huko. Sasa sikia. Usiku mwema basi. Tutaongea kesho.
Ah, sawa. Usiku mwema.
Haya sawa.
Oh chanzo, yani chanzo, oh chanzo, ai oh chanzo, yani chanzo, chanzo umeniacha.
Yes, hello. Uko salama kabisa. Hmm? Hapana, usije, usije. Usije nyumbani nimekwambia. Na wala mimi kwako siwezi kuja sasa hivi. Sikiliza. Tukutane kijiweni. Sawa.
Za asubuhi kaka.
Asalamu, umeamkaje Sofia?
Salama. Ulikuwa unaongea na
Washikaji zangu wa vijiweni huko.
au wifi yangu unanificha?
Hapana, sio ifi yako, ni washikaji zangu tu. Sasa sikiliza. Chukua hii utafanya mpango wa chai. Mimi nitageuka baadaye kidogo.
Kwa hiyo nisikuwekee chakula.
Naweza nikawa huko huko, usiniwekee kabisa. Mimi nitakula tu huko.
Alafu kaka wewe ni chakula nimekuachia jana alafu hata hujamaliza.
Lakini si nilikwambia kwa jana sijisikii vizuri, sitaki kula.
Bora hata ungekifunika, mimi asubuhi ningekunywa chai. Sasa hivi umekiacha wazi.
Usijali, kama kitakuwa kimechacha utakimwaga. Ila kama kitakuwa kizima utakula, na pia kama hautakihitaji nitakuja kukila mimi nikirudi.
Msalimie.
Picha yangu.
Unajua wanangu, mimi kwa nyumba moja nilipata hapo kati.
Ndio.
Ile nyumba mwankengi nimpeleka mtu mwanangu atoki kinanda.
Ananasa.
Ananasa kaka mule mule. Mimi si unanijua tena mtu mwenzangu.
Jamaa anaikazania nanasa.
Hauna kazi mbovu mzee.
Mimi sina kazi moja mwanangu kibigi. Sasa shida moja. Ile nyumba kila wateja wangu mimi hawakai. Mtu analipa kwa mwaka na miezi 6 anaondoka.
Ngoja ngoja. Nyumba gani kwa unasema wewe?
Si hapo chini kwa mama Shirafu
Ah, babu tulia sasa nikupe mchapo sasa. Umeelewa? Pale kwa mama Shirafu pale kasha kuja mteja. Unajua mama nyumba hizi mbili, ya juu na ya chini. Au sio? Nikamchukua mteja nikampeleka nyumba wapi? Ya chini. Umeelewa? Yule bi mkubwa kufika kule adai kodi ya mwaka mzima. Mteja akampa kodi ya mwaka mzima. Sasa mteja akahamia bwana. Sasa si ukaja ule msimu wa mvua. Mwanangu mvua imenyesha imenyesha imenyesha. Kumbe ile nyumba bwana inajaa maji. Nyumba kwa nini? Inajaa maji.
inajaa maji.
Unaambia ule mteja katoka huko siku mimi nakulogaza familia yangu, nasikia go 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 go. Vipi? Nafungua mlango wa dalali, bwana nyumba nipangisha, maji yanajaa, sio kitu gani kitu gani. Kaka vipi nakaa kwako? Ngawa mimi kwangu huwezi kukaa, au sio? Twende kwa mama mwenye nyumba.
Wasema mambo vipi?
Sawa vipi?
Safi kabisa.
Fresh.
Nashukuru.
Unaona sasa? Basi nikaenda kwa mama mwenye nyumba bwana. Mama Shafu, babi mkubwa vipi? Rudishe kodi ya mtu. Ah, mimi sirudishi kodi, sio kitu. Bwana yule mkubwa mtata, mimi ndo msala ule nikuta kwake.
Bi mkubwa mtata sana yule bi mkubwa.
Wewe mkubwa eh?
Mimi siwezi kufanya naye kazi tena. Mimi nishasema siwezi kufanya naye kazi.
Kaka. Vipi? Mimi nimekuja hapa na swala hili, sijakuja kukaa kabisa. Bwana mimi naomba unisaidie 5,000 nitakurudishia kesho hapa.
5,000 tu. Hamna shida.
Atui! Kafulia. Kaka kafulia.
Kwani
Nataka kama mlio Nokia.
Kafulia kaka.
Wewe alafu wewe nimeshakwambia usinifuatilie maisha yangu.
Mzee umefulia.
ngojeni, ngoja ngoja.
Wewe alafu subiri kwanza huyu bwana.
Kwani 5,000 kwa mama? Sikaniomba mimi? Nyie vipi?
Alafu mimi nishakwambia kila siku maswala unifuatilie maisha yangu sitaki. Una wasiwasi ndugu yangu wewe namna gani rafiki yangu?
Kaka umefulia.
Hebu
Mimi nitakuja kumpiga kwanza mimi nakwambieni.
Kaka mimi sikuogopi.
Wewe sitaki mazoea.
Mimi sikuogopi. Mimi nakwambia sikuogopi.
Sitaki mazoea.
Nikija usinishike, mimi simuogopi.
hebu kaa kwanza, kaa. Wewe bigi kaa. Hebu tulia hapa bwana.
Hebu kaa chini. Wewe mimi nakuogopa.
Tulia, tulia.
Sikiliza kwa makini nikwambie.
Tulieni bwana, sikilizeni.
Mimi sikuogopi.
Ngoja kwanza kaka.
Ngojeni basi, ngojeni. Jamani, tumehama kule kijiwe kwa ajili ya mambo kama haya. Unaona mpaka mwenye ile sehemu katufukuza. Mambo yenu ajabu ajabu. Sasa kuna mtu anakuja mpaka tuanze kutolewa hii sehemu.
Sasa sikiliza nimwambie kitu.
Hebu kwani wastaarabu basi.
Naomba kwa mtu nimwambie kwanza. Akaelewe kwa makini. Siku nyingine mimi sitakuvumilia. Nitaanza kuwapiga kwanza wote wananigombelezea.
Hii!
Nitatoka nije kupiga naye mwenyewe.
Wewe.
Kwa hiyo hutaki au?
Tuliza wewe.
Tulia, tulia. Kuwa mpole.
Hapo wewe.
Kuwa mpole.
Wewe Jimmy, wewe utanitafuta matatizo Jimmy. Jimmy utanitafuta matatizo Jimmy.
Kausha, kuwa mpole.
Kaka, mimi nitakuja.
Riziki anegawani Mola, yani ni kuchukiana, majungu na fitina. Chanzo ni nini sasa? Chanzo, oh chanzo, chanzo, yani chanzo, chanzo, oh chanzo, chanzo, aye, chanzo, oh chanzo.
Kwa hiyo ndugu zangu, naona da toka nifilisike mimi kutumia kiswaswadu, naona wanangu wewe una smart, wewe una smart, da nichangieni basi.
Unajua huyu naye ana matatizo kama ya Jimmy.
Ah, nimekuelewa sasa.
Hawa akipata hela kidogo anaenda bondeni hapo. Anadebuka.
Yesu.
Nimekuelewa sasa.
Nye si wazee MB nye. Nye wazee MB. Kwa kubadilika.
Bora mteja.
Mna njaa?
Ah, sasa tulieni. Acheni mapepe.
Ah kaka.
Salama mambo.
Chawi.
Kijana kumbe kipo nyuma rafiki yangu muda wote, mbona mjaniambia?
Hamna, unajua siku zote bwana nikwambie kitu.
Chana naye.
So, okay. Hebu achane naye. Sasa umesikia nini?
Shida ni moja.
Niambie, na imani dawa imepatikana, si ndio?
Jimmy, hata salamu.
Kwa usalama nakusaidia nini? Kwa usalama gani kwanza?
Basi. Jimmy, niangalie basi.
Amaira, usinichoshe. Kwanza nachosikia ni macho au masikio? Wewe zungumza.
Yule mganga amefariki.
Unasemaje Amaira?
Babu! Babu!
Halo.
Samahani kaka.
Yes. Unamuulizia mganga?
Huyo huyo ndo ninayemuulizia.
Oh, mganga hatuko naye tena. Mganga amepata ajali, ana wiki sasa. Mganga?
Amefariki?
Yes, ana siku 7 sasa hivi tangu amefariki. Kwa hiyo hatuko naye tena.
Haya kaka, asante.
Haya, asante. Karibu sana.
Ina maana aliniloga kafa?
Jimmy vipi?
Oh chanzo, chanzo, yani chanzo, chanzo, oh chanzo, chanzo, ay, eh, eh, chanzo, oh chanzo, chanzo, yani chanzo, chanzo, umeniacha chanzo, oh chanzo.
Kaka vipi kwanza?
Ah, safi, niambie ndugu yangu.
Safi bwana, jambo lileta hapo bwana kuhusiana na tatizo lako.
Ah, ndio.
Sasa kuna mtaalamu nimepata anaweza akakutengeneza ukarudi kama zamani.
Ah! Unataka kuniambia kweli kaka?
Kweli kabisa, yani unaweza ukarudi kama zamani.
Wewe usiniambie kaka.
Sikwambie nini.
Ah. Unamwamini kabisa huyo mtu?
Na muamini tena huyo mtaalamu yuko Mbagala hii.
Ah, ndugu yangu, unajua mimi naazilika mtu mzima mtaani huko.
Sasa unaathirika nini? Tena nikwambie ili kusudi nikuwezeshe kwamba mtu namwamini na jirani yangu alipozaliwa tu kadondokewa na kitovu. Basi alikuwa hafanyi shughuli yoyote. Alipoenda tu kule mganga baada ya kukutana naye yaani sasa hivi naweza kusema ana mtoto wa miezi 3.
Mitano.
Sasa wewe tatizo lako lishindikane pale kati yeye anaweza kufanya hiyo kazi. Kwa jamaa yuko vizuri.
Wewe unamwamini kabisa huyo mtu?
Na muamini, yani huyo ni wewe. Sasa ndio maana nimekupitia hapa. Kama una muda twende, kama una muda nikupitie kesho.
Kwa hiyo kaka ulifikiri yani nitakwambia kwamba muda sina kwa staili hii yani.
Sasa una tatizo, amka twende sasa.
Tuondoke bwana. Basi unaona ngoja nichukue nilima moja.
Oa, Regina yupo ndani?
Regina tena? Yupo kwao. Mimi sikai naye bwana.
Haya basi ndio.
Twende tukaseme na wachawi mama eh, eh. Twende tukaseme na wachawi mama eh, eh. Twende tukaseme na wachawi mama eh, eh. Wachawi so watu wazuri mama eh, eh. Wachawi so watu wazuri mama eh, eh. Wanaloga usiku na mchana mama eh, eh. Twende tukaseme na wachawi bwana eh, eh. Wachawi so watu wazuri bwana eh, Wanawanga usiku na mchana bwana we, we, twende tukaseme na wachawi bwana we, wachawi so watu wazuri bwana we. Karibuni, karibuni, karibuni. Kaa huku, kaa huku, kaa huku, kaa huku. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni. Kaa, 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 kaa.
Sasa chifu, habari yako kwanza?
Salama, salama. Habari ya miaka mingi.
Kwema kabisa. Ah, namshukuru Mungu. Naendelea vizuri kabisa.
Naona umepotea kijana.
Bwana wewe acha. Unajua mihangaiko mjini tena hapa.
Tangu upate ulichokitaka, yani hata kuja kunisalimia hutaki.
Hamna bwana chifu. Sasa huyu ndio yule rafiki yangu nilokuambia kwamba jogoo hapandi mtungi.
Ndio, ndio, ndio. Anashindwa kumaliza dakika 90.
Ehe, ndio mwenye ile tatizo. Sasa nimemleta tuweze kuangalia jinsi gani ya kupata utatuzi.
Ndio, ndio. Yeah.
Sasa.
Mganga, mimi nimekuja hapa bana, shida yangu na ndio hiyo aliyokuambia rafiki yangu hapa.
Ndio, ndio. Inaonekana kijana anashindwa kucheza mechi vizuri, anashindwa kumaliza dakika 90.
Hata sifuri sipigi kabisa, ndio.
Ah.
Naomba nisaidie mganga tafadhali sana, nakutegemea katika hili.
Sasa kijana, sasa ngoja nizungumze na Mwalongo. Ngoja nizungumze na Mwalongo.
Sawa sawa.
Mwalongo Mwalongo nakuja kwako Mwalongo Mwalongo nakuja kwako Mwalongo Mwalongo nakuja kwako Mwalongo Lazima nikusikilize Mwalongo. Nahitaji masharti yako Mwalongo. Sawa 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 sawa. Nayapokea, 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 nayapokea Mwalongo, nayapokea. Sawa sawa Mwalongo, sawa sawa sawa. Na imani yeye mwenyewe atakubaliana nayo. Atakubaliana nayo. Ya, atakubaliana na masharti. Ndio, ndio. Sawa Mwalongo, Mwalongo naenda Mwalongo, Mwalongo naenda Mwalongo, Mwalongo nakwenda, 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 nakwenda Mwalongo. Kijana, umeniambia kuwa upo tayari.
Ndio mganga. Eh?
Uko tayari?
Changamka bwana wewe. Ah.
Ndio, ndio, nipo tayari.
Yuko tayari.
Na unahitaji kupona?
Ndio, nahitaji kupona hata leo sasa hivi.
Kweli kabisa?
Ndio, ndio mganga.
Sasa kijana, unabidi ulipokee hili. Unabidi ulipokee hili kwa mikono miwili.
Sawa mganga.
Na sitaki kusikia lipo nje ya uwezo wako. Sitaki kusikia. Sitaki kusikia. Kwa sababu hapa sijakuita, umekuja mwenyewe. Sijakuita, umekuja mwenyewe kijana. Na shida yako unataka kupona ili uweze kucheza game vizuri. Inaonekana wewe jogoo hapandi mtungi.
Ndio, ni kweli, ni kweli.
Uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi. Ndio hilo hilo hilo.
Wamekuchezea kijana, wamekuchezea. Sasa sharti langu ni moja tu. Sharti langu ni moja tu kama unahitaji kupona. Inaonekana wewe unaishi na mdogo wako nyumbani kwenu.
Ndio, ni kweli, anaitwa Sofia.
Sasa kitu kikubwa inabidi kijana ulale na mdogo wako.
Kaka, mimi nitawezaje kaka?
Sasa chifu samahani bwana, sawa? Nafikiri rudi basi, kaa chini kwanza, kaa chini kwanza tuongee chifu. Chifu, mimi nafikiri huyu kakusikia, sawa?
Sawa.
Na hamna shida. Mimi nitajitahidi kumshawishi, tuangalie tunafanyaje. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, sawa chifu?
Kama anahitaji kupona, kama kweli anahitaji kupona na mmekuja kwa mtaalamu, inabidi hayo masharti hayakubali.
Ndio chifu. Ndio, ndio. Sasa chifu, hakuna shida, sawa? Mimi nitazungumza naye huyu. Tutarudi, sawa chifu?
Mnaweza kwenda, mnaweza kwenda.
Na shida chifu.
Twende tukaseme na wachawi mama we, wachawi so watu wazuri wana we.
Mganga, mimi naomba unisaidie mganga.
Hakuna kingine cha kukusaidia zaidi ya hicho.
Chanzo chanzo kuniazibu, Chanzo ni nini sasa? Mbona umeniacha na maumivu? Chanzo kuniazibu. Chanzo ni nini sasa?
Chanzo, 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 chanzo,
Oh, chanzo, yani chanzo, oh, chanzo, ay, eh, eh, eh. Oh, chanzo, yani chanzo, chanzo umeniacha, oh, chanzo,
Kaka, mbona unalia?
Unajua mimi tangia nimefika hapa yani sikuoni ukiwa na raha kabisa kakaangu. Yaani wewe ni mtu wa huzuni, umepoza umepoza, sasa ukipoza wewe na mimi si ndo unanipozesha.
Sophie, wewe ni mdogo wangu, dada yangu, na kuna jambo nataka nikwambie.
Kitu gani ambacho kinakusibu kakaangu? Au hauna pesa ya kunilipia ada?
Hapana, swala sio hata kulipa ada. Mimi kaka yako naumwa.
Unaumwa nini? Na kama umeenda hospitali wamekwambiaje?
Hapana, tatizo si la hospitali. Mimi naumwa ugonjwa wa Kiswahili. Kuna muda sasa ni unapata, yani jogoo hapandi mtungi.
Mungu wangu.
Kuna rafiki yangu amenipeleka kwa mganga. Sasa tumeambiwa kwamba dawa yangu mimi ni wewe.
Sijakuelewa. Dawa yako ni mimi. Kivipi?
Yaani alivyonielekeza mganga ili iwe kama tiba kwangu, mimi nifanye tendo la ndoa na wewe. Na afu kibaya zaidi alichoniambia ni kwamba nifanye, lakini kwa hiari yako mwenyewe, yani nisitumie nguvu, yani kukubaka labda.
chanzo, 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 chanzo,
chanzo kuniazibu. Chanzo ni nini sasa? Mbona umeniacha na maumivu? Chanzo kuniazibu. Chanzo ni nini sasa? Mbona umeniacha? Chanzo ni nini sasa?
chanzo, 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 chanzo.
Oh, chanzo, yani chanzo, oh, chanzo, ay, eh, eh, eh. Oh, chanzo, yani chanzo, chanzo umeniacha, oh, chanzo.
Sofia, ulikuwa wapi mdogo wangu? Nimekutafuta sana sijakuona. Sofia mdogo wangu, nisamehe sana. Mimi sikuwa na nia mbaya ya kukuvunjia heshima mdogo wangu. Ni matatizo tu yamenijaa. Naomba nisamehe sana sana sana. Mimi naomba usahau niliyokuambia yote. Nimekubali hii hali. Mimi nimeamua bwana dawa yenyewe basi bwana Sofia. Nitakufa tu hivi hivi.
Mimi nimeamua kukusaidia.
Unasemaje Sofia? Hapana, hapana Sofia, hapana. Yaani sahau kabisa hayo niliyozungumza mchana. Sababu nimejaribu kufikiria mdogo wangu unahitajika kusoma. Tukifanya hivi nitakuharibu kisaikolojia Sofia.
Siwezi kukuacha kaka yangu ukiteseka ikiwa mimi hapa ndo suluhisho.
Mimi binafsi nimekubali yani.
Haiwezekani.
Hapana.
Yaani kaka, lazima nikusaidie.
Mimi naona kabisa itakuwa sio sawa mdogo wangu kweli. Nimejaribu kufikiria ulivyokuwa haupo.
Kaka nyamaza, haina haja. Mimi nimeamua kukusaidia, acha nikusaidie.
Hapana, hapana kweli Sofia, siwezi. Alo Jaki. Ndugu yangu nimeamini uchawi upo ndugu yangu, asikwambie mtu. Nimesimama ndi. Ya, minara imejaa full charge nakwambia. Siamini ndugu yangu yani da. Umeniokoa sana. Sasa sikiliza. Sasa anaweza akanisikia afu ikaleta tatizo. Tukutane kijiweni. Ubuyu wote kijiweni ndugu yangu, tukutane pale. Ah, oya, uchawi upo ndugu yangu nachokwambia. Basi sawa. Sofia. Sofia. Sofia.
Nisamehe sana, nimeshindwa kukutazama usoni kutokana na kile tulichokifanya, na kuomba usijisikie vibaya kakaangu. Nimefurahi kuona umefurahi kwa sababu yangu, na kuomba mtunze mama. Kwa heri.
Sofia. Nilishakwambia Sofia mdogo wangu mimi tusifanye. Sofia amka Sofia, Sofia sikiliza. Sofia kwa nini mama kufanya hivi lakini Sofia? Mimi nitaambia nini mama lakini Sofia? Sofia umekuja juzi tu utakufanya. Sofia, Sofia amka Sofia. Sofia!
Chanzo, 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 chanzo kuniazibu. Chanzo ni nini sasa? Mbona umeniacha na maumivu? Chanzo kuniazibu.
Sofia! Sofia amka. Amka mdogo wangu Sofia amka.
Chanzo, chanzo,
Chanzo, chanzo kuniazibu, chanzo ni nini sasa? Mbona umeniacha na maumivu? Chanzo kuniazibu, chanzo ni nini sasa? Mbona umeniacha? Chanzo ni nini sasa? Chanzo, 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 yani chanzo, chanzo, oh chanzo, chanzo, ay, eh, eh, oh chanzo, chanzo, yani chanzo, chanzo umeniacha, chanzo, oh chanzo, chanzo ni nini sasa? Chanzo, oh chanzo, chanzo, yani chanzo, chanzo, oh chanzo, chanzo, ay, eh, chanzo, oh chanzo, chanzo, yani chanzo, chanzo umeniacha, chanzo, oh chanzo.
Naona Jimmy. Yaani juzi kuna mteja nilimpata, achana yule mwingine alikuwa anataka nyumba sijui yenyewe parking sijui na nini. Yaani ungefanya kitu cha maana mwanangu.
Unajua ndugu yangu, tangia mdogo wangu amefariki, sina raha kabisa, hata vibe la udalali mimi sina. Napokea lawama kila siku kutoka nyumbani kwa mama na ndugu, nimemuua mdogo wangu. Yaani nashindwa kuelewa kabisa, maisha yangu yameangamia ndugu yangu. Yaani mimi kweli ile bilioni 1 kama ile ya kuliacha.
Pole sana.
Wewe acha tu ndugu yangu. Na mimi nifanye mpango kisana nihame Dar es Salaam hapa. Nimechoka ndugu yangu, yaani nina mawazo makubwa sana.
Da, pole sana. Pole sana ndugu yangu. Unajua ni matatizo.
Habari zenu.
Sasa tulia basi, tulia nini sasa?
Kumpiga baba huyu ndugu yangu.
Tulia basi, ngoja kwanza, tulia, tulia kwanza Jimmy.
Subiri subiri nikwambie, subiri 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 kabisa, subiri.
Subiria basi, tulia, tulia, tulia kwanza.
Sikiza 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 nikwambie, sikiza nikwambie.
Subiria kwanza. Afu mwanamke apigwi hivyo rafiki yangu, eh? Utakuja kusababisha matatizo mengine ambayo haeleweki.
Unajua amenifanyia kitu gani ndugu yangu?
Haijalishi. Tulia basi Jimmy, mbona uko na hasira hivi rafiki yangu?
Kaka, huyu ndio chanzo cha matatizo ya maisha yangu yote ni huyu. Ameharibu maisha yangu kwa ujumla kabisa. Ndugu yangu amefariki kwa sababu yake yeye. Nyumbani nalaumiwa kila siku nimemuua mdogo wangu, kumbe ni yeye. Kuna ugonjwa mkubwa sana alinipatia huyu. Sikuwahi kukwambia tu. Huyu ndio kila kitu ninachokwambia kakangu. Yaani huyu hapa huyu. Huyu sio mtu, ni shetani. Naomba atoke mbele ya macho yangu, sitaki kumuona mimi.
Jimmy, lakini haya maneno nayatupa rafiki yangu. Pole sana.
Aondoke, mimi sitaki kumuona hapa. Nitakuja kufanya kitu kibaya sasa hivi.
Ah, subiria kwanza, huenda pengine na kitu cha kuongea, sababu mpaka amekuja hapa nafsi yake imejuta.
Jimmy, naomba unisikilize.
Zungumza uondoke.
Jimmy, naomba unisikilize. Nina jambo la muhimu nahitaji kukuambia.
Zungumza haraka basi uondoke. Unashinda kuendelea, nitakuja nifanye kitu kibaya hapa mbele ya macho yangu. Watu wanishangae, dunia inishangae mimi nakwambia.
Kwa nini lakini?
Ina maana unachokifanya ukijui. Unajichetua, si ndio? Unajitia chizi manake.
Jimmy, punguza hasira, msikilize basi rafiki yangu. Mbona uko na hasira hivi?
Zungumza uondoke mara moja.
Jimmy, mimi ni binadamu na sijakamilika, na binadamu tumeumbiwa makosa. Naomba unisamehe Jimmy, please. Na isitoshe, mimi nina mimba yako.
Okay, sawa. Kwa hiyo kama na mimba yangu nikusaidie nini sasa?
Naomba unisamehe.
Okay, sawa. Mimi nitamsamehe kwa sababu tu ya hiyo mimba, na akijifungua mtoto wangu namchukua, bifu linaendelea pale pale. Mimi siwezi kumsamehe mtu kama huyu moja kwa moja.
Jimmy, haya maneno nayatupa.
Yaokote kama mimi nayatupa.
Jimmy, Maneno nayoongea leo hii kadondoka pale, watu wanamjua nani? Hebu jiangalie, utasababisha kuongezea matatizo mengine Jimmy.
Wewe sikiliza, ni bora niende hata huko jela nikapumzike ile marage ya bure kuliko mtaani stress tu. Lawama ziniishi mimi, naona kama mbaya ndugu ya mimi kumua mdogo wangu kipenzi mimi kweli. Mimi nafanana wauaji.
Unakosea sana rafiki yangu unavyoongea hivyo. Sio kama walioingia pale wote ndio wenye hatia Jimmy. Kuna wengine wamesingiziwa kwenye eneo tukio alikuwa anapita tu, lakini kanyolewa pala kaweka mule ndani.
Sawa, wewe nenda, mimi nitahudumia wa mimba, mtoto akizaliwa nitamchukua kama unataka. Kama utahitaji basi sawa, utakaa na mwanao. Mimi sitakuwa tayari kufanya chochote na wewe. Sihitaji ushirika na wewe. Siwezi kukusamehe nakwambia. Naomba uondoke.
Da, pole sana.
Nimekuelewa, naomba uende.
Mimi nitaongea naye, hamna shida.
Sawa, asante.
Chanzo, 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 chanzo kuniazibu. Chanzo ni nini sasa? Mbona umeniacha na maumivu? Chanzo kuniazibu. Chanzo ni nini sasa? Mbona umeniacha? Chanzo ni nini sasa? Chanzo, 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 chanzo. Riziki anegawa ni Mola, ya nini kuchukiana, majungu na fitina? Chanzo ni nini sasa?